Kama vipi hali dadangu?
Safi, kwema.
Mungu anasaidia dada.
Jana mlikuwa hapa na leo tena uko hapa. Vipi ndugu yangu?
Tumekuja kuangalia kwa sababu tumewakaribisha mabwana. Huu uwanja ni wa Simba na manispaa ya Kinondoni imetukabidhi huu uwanja. Kwa hiyo tumekuja kuwaambia kwamba bwana waangalie mpira vizuri, watuachie uwanja wetu waondoke. So sisi ndo wapangaji wakuu wa huu uwanja ukiachana KMC wenyewe.
Wameutumia kama ambavyo nyie huwa mnautumia. Leo wamepata goli tatu.
Amna, si timu yetu hairuhusigi magoli hapa. Wamefungwa goli mbili, goli ambazo ukiangalia kimchezo bado unaangalia kwamba defensive line ya Yanga bado inajitafuta. Kuna vitu ambavyo wanatakiwa viboreshe, lakini sisi tunawaombea mabaya, maanake wanavyoendelea kupoteza si advantage kwetu. Mimi hapa kesho asubuhi na paa pipa moja kwa moja kwenda Kagera, yaani sina kupoa kwa sababu timu yangu inaniridhisha fresh.
Lakini mara baada ya kuhama uwanja leo wameweka chuma tatu, lakini Prince Dube hat-trick ya kwanza kwenye ligi kuu soka Tanzania bara.
Ni kweli tumemwona Prince Dube katika mechi karibia 11 hajascore goli lolote, lakini baada ya kuscore Lubumbashi inaonekana kwamba limempa motivation na kumrudisha kwenye njia. Lakini bado ukimwangalia Prince Dube ni mtu ambaye bado alikuwa anajitafuta. Kwa hiyo kwa goli tatu ambazo kascore inamrudisha kwenye njia ya upambanaji. Na ukiangalia huu uwanja una baraka zake. Vile vile ambavyo alikuwa anapeleka kuombewa ombewa, pengine ni kitu ambacho pia kimewasaidia wote wawili, namzungumzia Dube pamoja na Ateba. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wamestruggle kwa kipindi fulani, japo Dube alikuwa kazidisha zaidi. Kwa hiyo tunampongeza, lakini ligi haitabiriki. Pengine leo ameamka, Mashujaa alikuwa pengine hawapo kwenye marking nzuri, ndio maana amescore goli tatu. Lakini yote kwa yote tunawapongeza Yanga kwa kupata point tatu. Naona kwamba ushindani unazidi kuwa bora kwa sababu mimi naiamini timu yangu, sina wasiwasi kwamba timu yangu bado inaendelea kuonyesha mpira mzuri na pia tunapata matokeo ambayo yanastahili. Yes.
Ni kama Dube ametangaza tayari hali ya hatari mara baada ya kufunga goli tatu leo na hat-trick yake ya kwanza.
Siliamini hilo, siliamini kwa sababu siamini kwa sababu Prince Dube ni mchezaji ambaye alikuwa kwenye ligi yetu, huu ni msimu wa 4 wa 5, na katika miaka yote ambayo kakaa Tanzania Prince Dube hajawahi kushika hata namba 3 kwenye ufungaji bora.
Huamini kama Dube atakuja kufanya mabalaa?
Kwa hiyo mimi siwezi kutishika kwa sababu alikuwa kwenye viungo bora wa Azam. Kuna wachezaji ambao walikuwa wanamchezesha vizuri kuliko wao ambao wanaocheza nao kwa sasa hivi. Ana score magoli aloscore, lakini bado hawezi kuleta ushawishi kwa sababu karibia miaka 4 5 hajawahi kushika hata nafasi ya 4 au ya 5 ya ligi. Kwa hiyo sina wasiwasi.
Huenda huu ukawa msimu wake bora akiwa na Young Africans.
Acha tuone kwa sababu ligi bado, na mimi niseme kwamba kama anafunga aendelee kufunga, asiangalie mechi ambazo ni dhaifu kufunga. Mimi naamini kama shabiki wa Simba kwamba Yanga leo amekutana na timu ambayo kwenye defensive line haipo poa sana. Kwa hiyo ndio maana amepata magoli matatu. Kwa hiyo tofauti na hapo mimi naamini kwamba ubingwa upo mbele ya Simba SC.